La shule chekechea, maana nimekosa hoja kunitetea.
Eh, dada.
Oh, shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
For now I'm home.
Sijambo.
Salama tu, niambie.
Kaka, uko bize sana huko kuongea.
Kuna kazi moja nilikuwa naifanya kwenye kompyuta hapa, lakini hakuna shida, zungumza tu.
Kaka, huko bana mambo yamenishinda.
Mambo gani tena?
Naona kama ndoa inanishinda, natamani nirudi nyumbani.
Bila shaka dada, umefeli kwenye mbinu za kivita, umefeli.
Sasa kaka, nafeli wapi jamani?
Wewe niisha kuambia kabisa, mbinu tatu za kivita kwenye ndoa, ndoa yako haijawahi kushindwa wala kushindikana. Ulizitumia kweli?
Sasa ni mbinu gani hizo?
Ile mbinu ya kwanza niliyokuambia, mumeo akitoka kuoga, nenda kambebe mpaka kwenye dressing table ya kwako, mpakaze mafuta, mvalishe nguo. Uliifanya dada?
Yaani ni mbebe?
Mimi nilikwambiaje?
Sasa kaka, unavyofahamu yule na mwili ule, kweli naweza nikabeba na
Ndio mnapofeli hapo, ndio mnapofeli dada, hapo hapo, yaani hapo hapo.
Sasa mtu ni mzito mno bana. Sasa unabebaje kweli mtu mzima? Ni bora angepata na kamwili kama kakwangu, nisema sawa. Sasa kaka amekuzidi hata wewe mwenyewe unavyojua.
Unajua shida huwa unaona mi nazungumza masiala. Tumia hizo mbinu, ndoa yako itakuwa safi kabisa. Haya, akikuachia shilingi 2,000 anaikuta nyama na mayai, unafanyaga hivi?
Sasa hiyo inakujaje 2,000 akute nyama na mayai?
Umefeli. Si umeona unavyozidi kufeli dada? Yaani dada, unajua ndoa ni mwanamke, ndoa ni wewe. Dada, unafeli wapi?